Naitwa Staff Sergeant Jacqueline Juma Sakilu kutoka timu ya Ngome. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kupata ushindi siku ya leo wa mita 10,000. Ushindani ulikuwa mzuri na hali ya hewa leo kidogo ilikuwa nzuri, sio kama jana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kupata ushindi.
Nadhani michezo kama hii ina umuhimu gani hasa kwa nyinyi kutoka katika kambi mbalimbali za majeshi?
Kwa kweli hii michezo ina umuhimu sana, ukizingatia tu kipindi kirefu tunakuwa tunacheza mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo tunakuwa tunarudi nyumbani ili kuja kunogesha pia nyumbani na kupata vipaji mbalimbali, kuwapa pia motisha wale ambao wako chini ili wapate na wao kuamka. Kwa kweli kinatusaidia kwa hali kubwa sana, kwa sababu unajua unavyoshindana na wale ambao hawajafikia viwango vikubwa, kwanza wanakuwa na wao wanafurahi na wao wanatamani sana kukimbia na watu kama sisi. Kwa hiyo na sisi tukikimbia na wao unapata competition kubwa sana, kwa sababu unakuta wewe ushazoea marathon, unakuja uwanjani unakutana na wachezaji ambao wamebobea kwenye uwanja kwa sasa hivi na bado wanachipukia. Kwa hiyo inakuwa unatumia nguvu kubwa sana, na pia unakuwa unapata challenge ya kupata spidi pia kulingana na uwezo ambao wanao wale na uwezo ambao wanao wewe. Leo nimeshiriki mita 10,000, nimekuwa mshindi wa kwanza. Siri ya ushindi ni mazoezi kwa sana na nidhamu sana kwenye michezo. Najua nidhamu ndio kila kitu kwenye michezo. Kwa kweli mashindano haya mimi nawashauri kwamba kwa sasa hivi kwa vijana ambao wapo sasa hivi tuliokimbia nao, kama mimi nimeona wapo vizuri, na vipaji hivi ambavyo vimeonyeshwa leo wanatakiwa waviinue, ili kwa sababu mwakani kuna mashindano pia ya dunia, kuna World Championship. Kwa hiyo kwa sababu kuna vijana ambao wanachipukia, waanze kambi mapema ili kwa ajili ya kupata qualification kwa ajili ya uwanja.
Kwa jina ni Muhidini Yasini Masunzu. Mimi ni mkurugenzi wa mashindano ya riadha upande wa BAMATA ambaye nasimamia upande wa riadha. Kwa ujumla leo ni siku yetu ya pili kwenye mchezo wa riadha ambao tulianza jana saa 3 asubuhi na kumaliza mida ya saa 6 za mchana na leo tumeendelea na ratiba yetu kama ilivyo kawaida, ambapo baadhi ya michezo ambayo ilikuwepo kwenye ratiba yetu imefanyika, na mida hii kama mnavyoona tumemaliza michezo kwa leo. Sasa hivi tuko tunajiandaa na preparation ya siku mbili zilizobaki, ambapo kesho, michezo ya kesho tunategemea tutaingia katika mita 200 fainali wanaume na wanawake. Kutakuwa kuna mchezo wa mita 800 ambao utakuwa ni wanaume, kutakuwa kuna kurusha tufe wanaume na wanawake, kutakuwa kuna 400 fainali wanaume ambapo wanawake wamecheza fainali leo. Kutakuwa kuna 1500 wanawake pamoja na mita 100 mara 4 relay. Kwa ujumla mashindano yanaenda vizuri. Tumeshuhudia hapa tangu jana kuna wachezaji wameibuka wapya kutoka majeshini. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa Tanzania inaenda kuwa Tanzania mpya ya mchezo wa riadha. Sisi kikubwa tuendelee kuwashukuru Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA. Tuendelee kukaza uzi huu huu kwa sababu kiuhalisia sasa hii ndio michezo mikubwa kwa Tanzania. Hii ndio michezo ambayo ina convert karibu michezo yote Tanzania. Kwa hiyo tunapokutana hapa tunasherehekea ni Olympic ya kijeshi, na tunaona majeshi namna gani wanavyoajiri sasa hivi vijana kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo sisi binafsi tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza Rais wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye pia kwa sababu tumeona mashindano haya yameshirikisha pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vikosi vya SMZ hapa, uhamiaji pamoja na maeneo yote ya majeshi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla michezo inaenda vizuri na tuna imani mpaka kufikia siku ya mwisho tutakuwa tumeona mambo mapya na vipaji vipya vingi katika mchezo wa riadha. Unajua majeshi wakati wote yenyewe iko katika maandalizi. Unajua askari wakati wote anakuwa yuko kwenye maandalizi ya vita, na hali kadhalika hawa wana michezo sisi tunawaandaa wakati wote.
Kwa hiyo ukija hata program zile za mazoezi, askari hayuko kwenye program za mazoezi wakati wote, anajiandaa na mashindano. Kama utaangalia hapa kuna wachezaji takriban watatu wamewakilisha Tanzania katika mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika Ufaransa mwaka huu. Utaangalia tuna Felix Simbu, tumemwona Magdalena Crispian Shauri, tumemwona Jacqueline Sakiru ambaye aliibuka mshindi wa kwanza mita 10,000 hapa, na Magdalena jana aliibuka kuwa mshindi wa kwanza mita 5,000. Tunategemea hawa ni watu ambao wakati wote wako kwenye maandalizi ya mashindano na ndio sera ya jeshi. Jeshi limeundwa na michezo ipo. Kwa hiyo wakati wote jeshi linakuwa linaandaa wachezaji wake kushiriki mashindano mbalimbali ya ndani ya nchi na nje ya nchi.